Matha ni mama yangu mimi, mama yangu kabisa. Sijui kuna picha zilikuwa zinapostiwa mitandaoni, yule unaomuona ni anti yangu mimi, anti yangu kabisa. Basi tunacheka tunacheka. Hapana, siko kumtetea kwa sababu ndo maana alinikataza mimi. Kwa nini kuna nanili Albert, kuna nanili? Umefunika samaki kweli? Kazi angalie mbu. Kwa nini hao wananiandama hivi?
We,
Tuendelee.
Okay, tuendelee.
Hapana, siko kumtetea kwa sababu ndo maana alinikataza mimi. Nilikuwa nilichukia, yaani mimi kama mimi nilichukia. Kwa nini kuna nanili Albert, kuna nanili? Umefunika samaki kweli? Kazi angalie mbu. Kwa nini hao wananiandama hivi?
We,
Tuendelee.
Okay, tuendelee. Na pia wewe kama wewe unafikiri unapokuwa dukani alafu unaona watu wamekuja dukani kununua nguo, unaashumu wamekuja kukuangalia, kukuchora tu, au unaona ni upendo?
Sijaenda dukani mchana, dukani naenda usiku kama mida ya saa 3 saa 4 usiku, kwa sababu nina binti.
Au unamwacha hapo binti?
Binti yangu miaka yote mimi siendagi dukani sana, mara chache sana. Kwa hiyo nikiamua kwenda nitaenda, na sasa hivi napenda kwenda sana kwa sababu wateja wangu wanafurahia kunikuta mimi. Kwa hiyo nakuwepo mimi mwenyewe. Sasa hivi ndo nimeanza kuwa mimi mwenyewe dukani.
Nafikiri hata mimi nitakuja ili nikukute mimi mwenyewe. Naomba picha na wewe kwa kweli.
Ah, ah.
Eh.
Kwa hiyo dukani kwangu mimi nina binti. Dukani kwangu mimi nina binti pale.
Na watu wali, kuna ile siku uliingia live ukawa unaongea, watu wanasema ulikuwa umelewa. Kwani wewe unatumia pombe?
Mimi sijawahi kulewa toka nimezaliwa, kinywaji cha kilevi na Hapana, ilikuwa ni usiku na mimi nahisi kuna filter niliiweka ile.
Au ulikuwa unasinzia? Aha.
Sijawahi kulewa kwetu kwenye familia, kwa mama yangu hakuingii kitu kinaitwa bia.
Okay.
Sijawahi kulewa kabisa, sijawahi kulewa, sijawahi kwenye maisha. Kwa hiyo tunaisha na mama wangu tunacheka, tunawaacha kwa sababu hawatutoboi. Ndio kwanza mifano nafahamika, kwa hiyo tunafurahia wanapotuongelea zaidi.
Lakini unaonaje? Sina nani na mdogo wako yule, si mpo wawili tu manake.
Albert, itika. Sikia sauti yake, itika.
Naam.
Hebu wasemeshe kwanza, msemeshe English, no Swahili, no English, no Swahili.
Hello.
Hello, how are you?
No English, no service.
Hi Albert.
Hi.
How are you?
I'm fine.
How old are you?
I'm 11.
Which school are you studying?
Lucky Vincent.
Oh, which class?
Yeah, five.
Class 5.
Oh, class 5.
Yes.
Congratulations. We are your biggest fan. Au we mwenyewe hujui Kiingereza?
Canada. Nasoma Canada.
Unasoma Canada?
Eh,
Kwa hiyo umerudi likizo?
Ndio.
We Joan, kweli anasoma Canada?
E, yupo nje, anarudi likizo tu.
Basi Matha amejipanga.
Kuhusu nini sasa?
Yaani ana maisha mazuri. Kwani
Ah, hiyo anasema Lucky Vincent alisoma akiwa mdogo. Alisoma la kwanza, la pili, akahamishwaga. Si unajua kupata kule uhamisho ni kazi sana.
Ya kweli. We
Anasoma huko na atasomaga huko maisha yake yote.
Na pia mi nitamani kujua, tunatamani hata kusapoti duka lako tumelijua ndio, na tutakuja hapo kukusapoti. Je, mama yeye, mama yako unajua yani ukikaa hivyo kama Matha Mwaipaja kabisa.
Matha ni mama yangu mimi, mama yangu kabisa. Sijui kuna picha zilikuwa zinapostiwa mitandaoni, yule unaomuona ni anti yangu mimi, anti yangu kabisa. Basi tunacheka tunacheka. Hapana, siko kumtetea kwa sababu ndo maana alinikataza mimi.
Je, una watoto wangapi?
Mtoto ambaye nimemtoa tumboni kama tumboni ni mmoja, lakini na watoto wengi. Mwingine niko naye hapa, nimekuja naye katika hizi studio. Huyu ni mtoto ambaye naweza nikasema ni zaidi ya kumtoa tumboni, sababu ni Mungu amenipa.
Okay. Yes. Na naona kama mnataka kufanana fanana.
Ukienda Dubai, Waislamu wamejaa utukufu. Ni nchi ya Kiislamu ile Dubai nilienda. Waislamu wamejaa utukufu. Wako nasema mbona sisi Wakristo tumejaa giza, watu wamejaa.
Je, una watoto wangapi?
Mtoto ambaye nimemtoa tumboni kama tumboni ni mmoja, lakini na watoto wengi. Mwingine niko naye hapa, nimekuja naye katika hizi studio. Huyu ni mtoto ambaye naweza nikasema ni zaidi ya kumtoa tumboni, sababu ni Mungu amenipa.
Okay. Yes. Na naona kama mnataka kufanana fanana.
Ukienda Dubai, Waislamu wamejaa utukufu. Ni nchi ya Kiislamu ile Dubai nilienda. Waislamu wamejaa utukufu. Wako nasema mbona sisi Wakristo tumejaa giza, watu wamejaa giza. Wakristo mmejaa giza usoni, jifuatilieni. Lakini nimeenda ile nchi watu wamejaa utukufu. Wamevaa hizi shungi zao hizi. Watu wamejaa utukufu. Wanamtaja huyo Yesu wenu. Mbingu ni ya Waislamu, Wakristo ni wachache sana. Mkristo anaongea anasema tena mnampenda sana huyo mtu. Unamuuliza, we baba, mbona mimi naikwa mitandaoni sikujui? Unanijua mimi? Hapana, sikujui. Onana hapana. Nilikuwa nanogesha tu. Kwani mimi sijawataja, mbona unaweka? Mimi sijataja mtu.
Naimba wimbo huu.
Na Wakristo mlipo hamna akili, mnaambiwa tena walikamatwa. Hamna hata kithibitisho hata cha kwa mbali. Kuna watu wameokoka my dear, kuna watu wameokoka. Usione vita ni kubwa. Usione vita ni ya live. Usione vita ni ya live hivi. Watu wameokoka. Vita imeanza rohoni, imeshindwa rohoni, imekuja mwilini. Watu wameokoka. Una mtu katika watu 100 waliookoka kuna mtu mmoja naye ameokoka. Kuna muda hadi namuuliza, we, mbona una umeokoka hivi? Mbona una anakwambia lazima hapa duniani mimi nipite. Muda wote naondoka mwanangu, naondoka, nitaenda wapi? Kila siku akikaa, sijui kama sisi Wakristo tunajiuliza ukifa leo unaenda wapi, lakini mara nyingi ananiambia hivyo. Mamangu ananiambia nikifa leo naenda wapi? Kwa nini nipende pesa kuliko Yesu wangu? Wakristo wenyewe mnamwangamiza, mnamwaga mwenzenu jasho la damu. Mnafurahia? Mkristo ameongea madhabahuni uongo ambao sasa hivi tukienda polisi anafungwa au anapewa faini ambayo haielezeki. Mkristo huyo huyo mkuu wa dini anasema mimi nimewataja majina mimi. Matha ameokoka. Binti pale ukitaja binti wa Kikristo sekunde amekuvuka. Daudi, mfalme Daudi bila Goliati, bila matusi yake asingekuwa mfalme. Sasa Goliati asingetukana Daudi saa ngapi angekuwa mfalme? Daudi saa ngapi angetoka kule kwenda kule kwenye kuchunga kondoo aje ampige Goliati? Ufalme angeupatia wapi? Nimeblock mabinti zaidi ya 500
Kila mmoja anaponya maisha yake.
na bado nitawablock.
Kila mtu
Na bado nitaendelea kublock. Na wote nitakuwa endelea kuwablock ni Wakristo.
Jamani,
Mkristo anakutumia message kali mpaka unasema, "Hey, huyu vipi huyu?"
namna gani atavaa suti, atanunua magari mazuri.
Sijablock binti wa Kiislamu. Neema, Ana, nani, Mary, sijui nani nani, majina ya kwetu hayo.
Ukipiga kelele wanasema najifanya, Ukipiga kelele wanasema
Neema sijui nani nani ni ya kwetu. Mkuu wa dini amesimama na anaongea uongo uongo uongo, unaongea kabisa, unasema tena mnampenda.
Wanadamu wanakera sana.
Umelaaniwa.
Mimi sipendi, yaani mimi marafiki, kwanza mimi sina marafiki. Sipendi marafiki wa Kikristo mimi. Sipendi kabisa. Yaani wewe kama ni rafiki wa Kikristo hata yaani wala sina muda na wewe.
Tena mpangilio ulio
Mimi dukani kwangu sitaki binti wa Kikristo.
usiochangamana
Nikipiga simu nataka msichana, naomba nitafute msichana wa Kiislamu. Nyumbani hatuna binti wa Kikristo. Tunaomba binti wa Kiislamu wa kutusaidia kazi. Kwa nini tunaogopana Wakristo kama hivyo mnavyofanya huko?
Kwamba watu wanaosema
Hey, mimi nipate nguvu niende dukani. Ndio nikaenda jana nikajaribisha nguo, nikaposti nguo. Mimi na mzigo mwingi sana huko dukani bana. Sijatangaza tu. Nikajaribisha nguo nikaposti. Baada ya kuona movie ya Yesu nikasema kumbe wameanza. Kumbe Wakristo ndio walivyo. Niliposoma na Biblia ndo kabisa, someni methali mtaogopa wenyewe mtaogopa.
Uwe na hekima. Wakutane kwenye vikao vyao, watapeana mbinu za hapa na pale.
Nikaangalia movie ya Yesu anapomuuliza, "Wewe ndo mfalme?"
Wakutane.
Nikakumbuka mimi vile ambavyo na mimi Yesu aliposema ndio, wakamkamata. Nikakumbuka na mimi ambavyo vile nilijibu. Wakasema, "Ona vile ana adabu, si mmeona wenyewe?" Ah, vile vile kama kwa Yesu. Wewe mwenyewe si mmeona? Kama kwa Yesu, mmesikia wenyewe, mmesikia?
Usije nyumbani mwa Mungu mikono mitupu, utapata laana.
Tumsulubishe. Kama kwa Yesu, kama kwa Yesu kabisa ile, yani nikiangalia ile movie kabisa naona ndo siku ya leo.
Hawachunguzi
Ndo nikapata nguvu.
kila mmoja wao, dhambi kubwa ni
Yaani Yesu aliposema mimi ndiye mfalme, yule mkuu akasema mmesikia wenyewe huko? Akasema nani yeye ndo mfalme? Shika huyo, shika twende kwa Herode.
Ukipiga kelele
Na ndipo ilipotokea kwangu. Mmesikia aliposema?
Mungu tusaidie hii dunia.
Mkanibebesha mizigo sawa.
Wewe tu mwenye kuinusuru, we Mungu,
Akaja mwenyewe sasa. Ameongea kidogo, mmeenda nataka msikie amesema nini. Mmekuta hajasema kitu, mnasema sema.
Baba, wanadamu
Wakristo hao.
duniani,
Mwenye dunia yake mlihakikisha ameondoka. Yaani mwenye dunia yake mlihakikisha ameingia kwenye umauti.
Tunaita Yesu, tuhurumie wanadamu. Ni wewe umetuumba kwa mfano wako, haukutuumba tuwe mateka.
Mwenye dunia yake Yesu yule mlihakikisha ameingia kwenye umauti akalale pale siku tatu.
Mungu tushike, Tumetawaliwa We Mungu tusaidie, mpaka kukuabudu wewe imekuwa ngumu sana.
Sembuse mimi mti mkavu.
Wanadamu wanaotutawala ndio wanaotuwekea sheria ya kukuabudu wewe. We Mungu we.
Mwenye dunia yake
Mungu alitaka
mmemuingiza kwenye kaburi. Mwenye dunia yake mmemvua nguo, mkamcharaza charaza. Kwani mimi nimepigwa hapa? Mimi nimeguswa? Mimi mzima kabisa mwili wangu wote. Sasa yeye ilikuwa hivi mijeledi kila kona.
Wanajiona ni muhimu kwa sababu
Mwenye dunia yake alikanya wakanya yote. Mwenye dunia yake kupigwa, alisema mimi ndiye. Nikaamka nikasema, yeye ngoja nioge niende dukani. Wakristo tunauana sisi kwa sisi. Huyo baba huyo anaongea, aliongea vitu shit. Wakristo, Wakristo. Hapana.
Naimba wimbo huu, yawezekana
Unampigia mtu simu, unamwambia wewe unanifahamu mimi, wewe baba unanijua?
Akatuhurumia.
Anakwambia mimi nilisema tu. Unashangaa mnawekwa nyie, hata mkienda polisi hakuna ushahidi. Ukija kwa Wakristo wenyewe sasa, mtu anaambiwa tulimfuma. Vile mnapopenda Mkristo mwenzenu afe, vile hamna akili.
Dunia inaanguka,
Yaani hamnaga zero. Naamini kweli.
Mademu wachuga hawanaga mchezo kwenye fursa na hela. Kwa hiyo yule pale amekutana na hela, Na analea. Mimi nakutana na mama yake, dingi yake, wako fresh tu, maisha yanaenda, wanapita fresh, hawalalamiki, hawaongeongei, hawanunguniki kama mama yake na Matha Mwaipaja analalamika.
Hii ni kwa mara nyingine tena exclusive na Kelmo ambaye siku ya jana tuliongea naye akatuambia kuwa alishawahi kuwa na mahusiano na Joan Matha Mwaipaja. Kulingana na sakata,
Mtu ambaye amekulia Uswahilini pia, nyumbani ni Uswahilini, tumekuwa pamoja Uswahilini. Kama nilivyowaambia hapo nyuma, hamna chochote kinachoweza kubadilika. Ukweli ndio huo, huo ndio ukweli. Na alafu eti niseme mimi ni Mrangi? Yaani mimi ni Mrangi vipi? Wale Wachaga wenzangu si watanizarau, wataona huyu jamaa vipi, mbona anakataa nyumbani? Na si ndo tunavyomshangaa yeye amekataa nyumbani, anasema yeye sio mtu wa Arusha, wakati ni mtu wa Arusha na tunamfahamu, na Arusha ndo nyumbani, na Uswahilini ndipo mahali alipokulia, mpaka kanisa ambalo anasali, ambalo alikuwa analisali hapo nyuma before, si tunalifahamu.
Alikuwa binti wa aina gani? Au umekuwa naye pia marafiki kama ulivyotuambia wapenzi? Tusimulie tu kidogo, alikuwa ni binti wa aina gani?
Alikuwa ni msichana mzuri, mwenye heshima, mwenye hekima, mwenye upendo. Kiukweli unajua kwenye ukweli na kwenye uhalisia wa mtu uzungumzie, na mtu anabadilika kulingana na mazingira, lakini mazingira ambayo alikuwa nayo hapa Chuga ni mazingira mazuri, japokuwa inasemekana kwamba Chuga ni jiji la wauni, kuna ukorofi, kuna nini, lakini yeye ni binti ambaye amekulia kwenye mazingira mazuri, mazingira ya dini. Ninavyomfahamu, nilivyomjua na nilivyokutana naye kwenye mazingira ya dini, alikuwa ni mtanashati, mtu mwenye hekima zake, si ndio? Lakini kwa sasa hivi kuna kaugumu kidogo kwenye hapo, mazingira yamechenji. Kwanza nasikia analewa mara hivi mara vile, yani ni tofauti na hapo nyuma. Hakuwaga hivyo, alikuwa afanyi hivyo vitendo. Kwa hiyo amechenji ghafla, yani inanisikitisha sana kuona amekuwa kwenye staili kama hiyo.
Wokovu na ukombozi kwenye taifa letu la Tanzania. Tunajua kwamba Mungu amewaweka hapo kwenye nafasi mlizo nazo, muwe sababu na chanzo cha ukombozi kwa watu wa Mungu. Esta anaambiwa na mjomba wake Mordekai katika Esta sura ya 4 na ule mstari wa 14 kwamba hujui Mungu amekuweka kwenye nafasi ulionayo ili uwe chanzo cha ukombozi kwa Wayahudi. Naam, ukinyamaza kwa wakati huu, Mungu aweza kutokeza wokovu na msaada kwa njia nyingine.